Ikiwa ni saa 6 saa za adhuhuri hii leo, mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili, ambapo pia tajaribu kuwasiliana na habari wenzangu wazidi kutuarifu na taarifa kuhusiana na yanayoendelea kuchipuka, hasa kwenye ile kesi ya NASA ambayo tayari waliwasilisha malalamiko yao katika mahakama ya juu usiku wa kuamkia leo, yani mwendo wa saa dakika 20 hivi kabla itimie saa 6 kamili. Karibu kwa taarifa, mimi naitwa Ali Manzu. Kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga ameelezea imani ya haki na ushindi kwenye kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais yaliyompa ushindi Uhuru Kenyatta kuongoza kwa muhula mwingine wa miaka 5. Akizungumza baada ya muungano wake wa NASA kuwasilisha kesi katika mahakama ya juu, Raila Odinga amesema wana ushahidi wa kutosha kuonyesha kuwa Rais Kenyatta hakushinda uchaguzi huo wa mapema mwezi huu. Raila alifika katika jengo la mahakama ya juu muda mfupi kabla ya saa 6 usiku wa kuamkia leo akiwa ameandamana na miongoni mwa wengine mawakili, wafuasi na vilevile viongozi wa NASA Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi.
We have had to work very hard over this period of time to compile our petition. It has been received by the Registrar of the High Court and stamped The Registrar of the Supreme Court at 11:32 p.m.
Of the Supreme Court.
and as registered as the presidential petition number 1 of 2017. This petition is over 20,000 pages long, containing all the evidence that we have been able to gather, showing clearly that Uhuru Kenyatta did not win these presidential elections. We have now left the matter at the hands of the Supreme Court, and we expect nothing less than justice in the Supreme Court. So the rest is going to be handled by our lawyers during the hearing of this petition. This petition is going to be historic. It's going to determine the future of our country. And as we said, that we will then reserve our other rights. We don't want to say anything more than that. The matter is in the hands of the Supreme Court.
Mtazamaji, magavana zaidi ama kabla ya kwenda kwenye taarifa hiyo ambayo tutaangazia nani anaendelea kuapishwa jioni hii, moja kwa moja kufuatilia kinachoendelea hasa baada ya NASA kuwasilisha malalamiko yao katika mahakama ya juu. Hivi sasa nawasiliana na mwanahabari mwenzangu Nick Wambua akiwa katika afisi zetu zilizoko ama studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Nika, nadhani mchana wako unakuendea vyema kabisa. Wakenya wameweza kuarifiwa na kinachoendelea katika mahakama ya juu hasa baada ya muungano wa NASA hatimaye dakika 20 kabla ya saa 6 usiku wa kuamkia leo waliweza kuwasilisha malalamiko yao mbele ya mahakama ya juu. Hivi sasa kunaendelea nini, ikiwa tunatarajia kwamba kama sijakosea tuna siku 14 wakati kesi itakuwa inasikizwa?
Naam, shukran sana Manzu na si jambo. Na ni kwamba mahakama ya juu ama mahakama kuu kunradhi, iliweza kupokea kurasa 25,000 za rufaa ya NASA hapo jana mida ya saa 5 ya usiku. Hivyo basi kumaanisha kwamba kwa sasa mahakama kuu ina kazi ama ina kibarua kigumu kwa sasa kupitia kurasa hizi zote ambazo bila shaka NASA siku ya jana basi iliweza kutimiza zile siku 14 basi kuweza kuwasilisha ama kuweza kufaili rufaa yao katika mahakama kuu. Hivyo basi kwa sasa wana siku mbili pekee. Hiyo ni kumaanisha kwamba kuanzia jana siku ambapo waliweza kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya mahakama kuu, wana siku mbili pekee. Hiyo ni hadi kesho Jumapili, kuweza pia kuwapa wapinzani ama kuwapa wale ambao wanajibu mashtaka haya ikiwemo ni Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC pamoja pia na chama cha Jubilee, ambapo bila shaka ndio wanahusika tena katika kesi hii ambao kwa sasa NASA imeweza kuiwasilisha katika mahakama kuu. Na hivyo basi Manzu, wa baada ya hapo basi inamaanisha kwamba kitambo kabla sheria kuweza kubadilishwa kidogo, ilikuwa ni kwamba lazima wawape wale wanaojibu wawape pia stakabadhi hizi kwa njia ya uso kwa uso ama kwa njia ya kuonana, lakini kwa sasa sheria inasema kwamba wanaweza kutumia vyombo vya habari. Hiyo ni kutumia kwa gazeti, kwa notisi ya gazeti Ama gazette notice kwa kimombo, kwamba wanaweza kuchapisha kwenye gazeti la umma waweze na pia na wale ambao wanajibu waweze kupata kutoka hapo, na hii ni kumaanisha kwamba anatumia gazeti mbili ambazo ni maarufu zaidi hapa nchini. Hivyo basi inamaanisha kwamba kwa sasa NASA wana njia hizo zote mbili kutumia, aidha kwenda kuwapa uso kwa uso ama pia waamue pia kuchapisha kwenye gazeti la umma. Hivyo basi Manzu, wana siku 14 kuweza kusikiza kesi hii. Ni mahakama kuu kuweza kusikiza kesi hii na kuweza pia kutoa uamuzi baada ya siku hizo 14. Hivyo basi tunaona kwamba baada ya kukutana ama baada ya kuwasilisha stakabadhi hizi kwa pande hizi mbili, IEBC pamoja pia na chama cha Jubilee, hapo kesho huenda basi matukio ya mahakama kuu kuweza kusoma rufaa hii ya kurasa hizi zote 25,000 ikachukua muda, na hivyo basi tunatarajia kwamba huenda labda hapo Alhamisi ama Ijumaa basi huenda ndipo basi mahakama itakapotoa siku za kuweza kusikiza kesi hii, kuwa ni katika zile siku 14 ambazo bila shaka wanatarajiwa kusikiza kesi hii na pia kutoa uamuzi. Na Manzu, bila shaka baadaye tutakuwa tunakutana na wachanganuzi wa siasa katika taarifa zetu za saa moja kutuambia ni vipi ama ni yapi ambayo tunatarajia kutokana na rufaa hii ambayo imetolewa ama ambayo imewasilishwa na NASA. Lakini Manzu, kidogo tungependa kwamba kujulisha mtazamaji wale majaji saba ambao watasikiza kesi hii. Bila shaka tuna jaji mkuu David Maraga ambaye atakuwa kiungo kikuu katika kesi hii ama kusikiza kesi hii. Kumbuka kwamba mwaka 2013 tulipokuwa na pia rufaa ya CORD, wakati huo ilisikizwa na jaji mkuu ama alistaafu jaji mkuu Willy Mutunga. Pia kutakuwa na naibu wake jaji mkuu ambaye ni Philomena Mwilu, bila shaka ambaye pia ataketi katika kikao hiki. Kuna Mohamed Ibrahim bila shaka ambaye pia alikuwa katika kikao cha mwaka 2013. Tuna Jackton Ojwang, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u pamoja na Isaac Lenaola. Pia kuna wale mawakili bila shaka ambao wanatarajiwa kuwa katika pande hizi zote tatu, ikiwemo ni NASA, IEBC pamoja pia na chama cha Jubilee. Wale mawakili wa NASA wataongozwa na James Orengo, George Oraro, Ben Sihanya, Paul Mwangi, na pia inatarajiwa kwamba Jacqueline Jackson Awele kunradhi, pia ataweza kuwa katika kile kikao cha mawakili wa NASA. Pia kuna Willis Otieno bila shaka, wakiwa basi ni sita, na huenda labda kuna wengine bado wataongezeka. Katika chama cha Jubilee basi watakuwa wanawakilishwa na Fred Ngatia, Tom Macharia na Katwa Kigen bila shaka. Na pia kuna kuwa na IEBC ambayo pia itakuwa na Kamau Karoli, Paul Muite bila shaka alikuwepo katika kikao cha mwaka 2013 na Ahmed Nasir Abdullahi the Grand Mullah, pia na Paul Nyamondi. Hayo basi Manzu, hawa ndio mawakili na majaji ambao watakuwa katika kikao hiki ambacho tutaona kuwa katika hizo siku 14 basi wataweza kuketi, kuzungumza, kuwasiliana na pia tuone kwamba uamuzi huo utaweza kutolewa. Hivyo basi tunakumbuka kwamba kwa sasa kama ilivyokuwa imeratibiwa kwamba kuapishwa kwa rais basi kwa sasa hakutafanyika mpaka kesi hii iweze kukamilika. Kwako Manzu.
Naam, kabla sija kuacha, swali moja la msingi ambalo labda kwa yule ambaye anayetupata hivi sasa, Mkenya anayepata taarifa hizi kwamba upande wa NASA umewasilisha kesi mahakamani, ambapo pia tunatarajia chama cha Third Way Alliance ambao watakutana na wanahabari kwenye muda usiokuwa mrefu pia watajumuishwa kwenye kesi hii ambayo inayoendelea. Kurasa hizi zote ambazo zimeletwa kuwa ushahidi, maelfu na maelfu ya kurasa, hivi itawezekana kupitia kurasa baada kurasa kunakili ama kuangazia ushahidi uliotolewa na hatimaye kesi kuanza kusikizwa? Hapa nikizungumzia upande wa majaji na upande wa wale mawakili ambao kama umewataja. Je, hili litawezekana kweli?
Manzu, ndo sababu nilisema kwamba kuanzia siku ya kesho baada ya wao ama baada ya NASA kuwasilisha stakabadhi hizi kwa IEBC pamoja pia na chama cha Jubilee, basi watakuwa na kibarua kigumu katika hizo siku. Inatajwa kwamba labda itakuwa siku 4 hivi kuanzia Jumatatu hadi Alhamisi ama Ijumaa. Hivyo basi waweze hizi pande zote ziweze kupitia, na hasa pande ya IEBC na Jubilee waweze kupitia stakabadhi hizi zote kurasa 25,000 wazipitie kwa kina, manake Manzu, kama unavyojua ni kwamba ni madai ambayo NASA iliweza kuzua kwamba kulikuwa na utata katika zile ama vile vyombo vya Ama kile chombo cha mtandao cha IEBC cha kuweza pia kutoa matokeo ya urais pamoja na matokeo yale mengine yote. Na hivyo basi ni masuala ambayo bila shaka ni masuala ambayo yanahitaji kuangaziwa kwa kina, ikizingatiwa kwamba uzito wa swala hili, na pia huenda mahakama itakuwa makini zaidi kuliko pande zile zingine zote kupitia stakabadhi hizi ama kupitia kurasa hizi zote, manake uchaguzi ama baada ya uamuzi wa mwaka 2013 tetesi kutoka pande zote mbili na hasa wakati kutoka kwa Koda waliweza pia kuonekana wakilalamika kwamba labda ule uamuzi ambao ulitolewa na mahakama au kwa uamuzi ambao ulitolewa kwa kina. Kwa hivyo basi mahakama hapa itakuwa inapigania kujiokoa kutokana na malalamishi yoyote ambayo yanaweza tokana na baada ya kusikiza kesi hii. Kwa hivyo basi Manzu, itabidi wote basi na hasa hapa mahakama iwe makini sana kusikiza ama kuweza kupitia kurasa hizi zote. Upande mwingine wa Jubilee ama Jubilee pamoja na IEBC basi watakuwa pia makini kupitia kurasa hizi, manake wote wanapigania, kila upande unapigania kushinda ama ushindi upande wake. Hivyo basi itamaanisha kwamba wote basi wawe makini kuangazia kurasa hizi, wahakikishe kwamba yale madai ambayo NASA imeweza kuzua kutokana na kurasa hizi ama kutokana na uchaguzi huu, basi itabidi wote ama mawakili wake pia wawe makini wakati wa kujibu madai ambayo NASA imeweza kuibua. Manzu.
Naam, asante sana Nick Wambua. Bila shaka mtazamaji, kurasa za daftari zinaendelea kunakili historia katika taifa la Kenya, ikiwa ni kana kwamba historia inajirudia kutoka kule mwaka 2013, lakini inaonekana hivi sasa upande wa upinzani ni kana kwamba umejipanga vyema kabisa, hasa baada ya kuwasilisha stakabadhi zao ambao ndio ushahidi wa kutosha ambao wamesema kuhusiana na kutaka kubatilishwa kwa matokeo ya urais na labda kuwe na kesi ambayo itakayofuatilia matokeo kamili itakuwa.